Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 6. Somo lisemalo na tuombe dua kwa Mungu. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Yakobo 1 mstari wa 5. Ni fursa ya kila muumini kwanza kuzungumza na Mungu katika ukaribu wake na kisha kama msemaji kwa niaba ya Mungu kuzungumza na wengine. Ili tuweze kuwa na kitu cha kutoa, lazima tupokee kila siku nuru na baraka. Wanaume na wanawake wanaoketi na kuzungumza na Mungu, walio na Kristo akae ndani yao, ambao kwa sababu wanashirikiana na malaika watakatifu, wanazungukwa na mvuto mtakatifu, wanahitajika kwa wakati huu. Kazi inawahitaji wale ambao wana uwezo wa kuchota pamoja na Kristo. Nguvu ya kuweza kuonyesha upendo wa Mungu katika maneno ya kutia moyo na huruma. Muumini anaposhuka magotini katika maombi mbele za Mungu na kwa unyenyekevu na toba hutoa ombi lake toka kwenye midomo isiyo na unafiki. Hupoteza kujifikiria yeye mwenyewe. Akili yake ikiwa imejawa na fikra ya kile ambacho lazima awe nacho ili kuweza kujenga tabia kama ya Kristo. Anaomba, Bwana, ikiwa ninalazimika kuwa mkondo ambao kwao upendo wako unapaswa kutiririka siku kwa siku na saa kwa saa, ninaomba kwa imani neema na nguvu ambayo umeahidi kutoa. Kwa uthabiti anashikilia ahadi. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, naye atapewa. Utegemezi huu unamfurahisha sana Bwana. Anafurahia sana kusikia ombi thabiti na la bidii. Kwa neema ya pekee na iadilishayo, Bwana anamtakasa muombaji mnyenyekevu, akimpatia uwezo ili kutekeleza majukumu mazito zaidi. Yote yanafanywa hufanywa kwa Bwana, na hili huinua na kusafisha wito wa hali ya chini kabisa. Upamba kwa heshima kila neno, kila tendo na umuunganisha mtendakazi mpole na mkuu Wa malaika katika nyua za mbinguni. Wana na binti za Mungu wana kazi kubwa ya kufanya ulimwenguni. Wanapaswa kulipokea neno la Mungu kama mshauri wao na kulitoa kwa wengine. Wanapaswa kueneza nuru. Wote ambao wamepokea neno lililopandikizwa watakuwa waaminifu katika kutoa neno hilo kwa wengine. Watanena maneno ya Yesu. Katika mazungumzo na mwenendo watatoa ushahidi wa badiliko la kila siku kwa kanuni za ukweli. Waumini wa namna hiyo watakuwa tamasha kwa ulimwengu, kwa malaika na kwa wanadamu, na Mungu atatukuzwa ndani yao. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo na tuombe dua kwa Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia siku ya leo. Asante kwa kutukumbusha kuomba dua kwako ili mioyo yetu iweze kuunganika pamoja nawe. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi